Niwasaidie nini?
Kuna tatizo.
Mhm.
Unamfahamu huyu kijana?
Ndio, namfahamu. Ni mpangaji wangu.
Sawa. Jioni ya jana nilisikia kelele kali sana kama mtu anahitaji msaada, lakini baada ya kufuatilia nikashindwa kujua zile kelele zimetoka upande gani. Na alfajiri ya leo ndipo nilipofuatwa na hawa vijana wawili na kunipa taarifa kuwa kuna kijana kafia maeneo fulani. Nikiwa kama mwenyekiti, ndipo niliongozana nao mpaka eneo la tukio. Ndipo nilipogundua huyu kijana amefia nje ya eneo langu.
Ni mwenyekiti, nikwambie tu jambo moja. Ukimwona mtu yoyote amefariki, ujue huyo mtu wakati wake umefika. Hivyo basi anatakiwa apunguze wingi usiokuwa na sababu. Kwa mantiki hiyo, taratibu nyingine za kisheria zifuatwe.
Zozime. Sasa kweli ungwana au Zozime?
Alhamdulillah rabbil alamin. Asante mke wangu kwa chakula.
Asante mume wangu kushukuru.
Ila mke wangu nimekwazika sana leo kiukweli.
Kwa hiyo mume wangu, unataka kuniambia kwamba mwenyekiti hajafanya chochote kile?
Atafanya nini sasa? Ikiwa linaulizwa hivi linajibu hivi. Yule jamaa lina roho mbaya kinoma. Sijui linajiona nani katika hii dunia.
Lakini mume wangu, alofariki si ni mpangaji wake?
Ndio. Cha ajabu sasa. Yule jamaa alijionyesha kuguswa na chochote kile. Yule jamaa Ah, ile jamaa lina roho mbaya kinoma yani. Yaani jamaa ni shetani kabisa, alifai hata kidogo yani.
Ni hatari mume wangu.
Hatari kweli, sio masiara. Ila sema nini mke wangu, huyu jamaa hajaguswa. Huyu kuna siku nitakuja kumletea show, nitamwonyesha ambush yule. Atafurahi, lazima nimletea uchizi wangu, hawezi kuleta masuala ya kijinga jinga mtaani hapa. Yeye nani kwani? Yeah.
Kwa hiyo mwenyekiti, umechukua maamuzi gani mpaka sasa hivi?
Hakuna maamuzi yote niliyochukua mpaka sasa hivi. Najaribu kutafakari yule jamaa ni mtu aina gani.
Lakini mwenyekiti, huu si muda wewe kutafakari, ni muda wa kufanya maamuzi. Tambua wananchi wako tunakutegemea wewe.
Alifunga geti, na ukizingatia yule aliyofariki alikuwa ni mpangaji wake. Lakini cha ajabu hakuonesha ushirikiano wa aina yoyote. Hiko ndo kitu kinachonichanganya mimi.
Tunakutegemea sana mwenyekiti, na tunakuamini pia. Tuna matatizo mengi sana, naamini hauwezi kutuvunja moyo, na Mungu atakusaidia. Habari ya saizi kaka?
Hiko ndio kilichokuleta hapa?
Lakini nimekusalimia kistaarabu tu kakaangu.
Basi hapa hakuna msiba wala hajafa mtu hapa.
Alijueje kama nataka nimuulize hilo swali? Na amenijibu kabla hata sijamuuliza. Nashindwa kuelewa.
Utaelewa tu muda ukifika. Kuna lingine au nikuache uende?
Hapana.
Karibu ndani.
Hapana, ngoja tu mimi niende. Ngoja tu niende.
Hilo ndio jibu la swali ambalo nimekuuliza. Nikuue?
Hapana, hapana, usiniue. Usiniue, sina kosa lolote. Usiniue.
Kwa hiyo mna matatizo mengi sana, si ndio? Kwa hiyo mnaamini mwenyekiti ndo anaweza katatua matatizo yenu, si ndio? Sasa nakwambia hivi, nataka uondoke hapa na usirudi tena.
Na kama utarudi tena katika hili eneo langu, basi nitakuua. Mimi naitwa Zozime, na kama utalisahau jina langu, basi unaweza ukaniita Kifo.
Huo ndo ukweli shoga yangu. Mimi mwenyewe nilivyopata hizi taarifa wala sikuweza kuamini.
Lakini hii inawezekanaje? Maana mimi ndo nilikuwa wa kwanza kutoka pale getini na sikuona kitu chochote kile.
Sikudanganyi shoga yangu, nyumbani kwenu kweli kuna msiba.
Hiyo haiwezekani. Ah, alafu nimegundua kitu. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 4, ni sikukuu ya wajinga. Nadhani unataka kunifanya na mimi mjinga pia.
Hapana, na wala siwezi kukudanganya. Kweli kwenu kuna msiba.
Ah, nipishe mimi. Naona wewe unataka kunifanya mimi mjinga.
Hapana Nurat. Nurat, mimi nakwambia ukweli, lakini mbona hutaki kunielewa? Kwa kweli mtu unaweza ukamwambia ukweli na akajua ni uongo, labda mtu namdanganya. Sijui hata nimwambie nini ili anielewe. Basi atajua mwenyewe.
Kwa hiyo hicho kiasi utanipatia lini? Maana kama hautonipatia mimi nitafukuzwa kwenye hiyo nyumba.
Sikiza Maua, kusema kweli hali yangu kwa sasa ni ngumu sana, yaani nyama ngumu kabisa. Nimejaribu kadri ya uwezo wangu, lakini nyama ni ngumu.
Mungu wangu, sijui hata nafanyaje.
Kwani Maua, huwezi ukamuomba muda kidogo wa ziada, wiki 2 au wiki 3? Na uhakika nina mchongo hapa nitaubutua, afu nitakupatia hiyo pesa.
Sidhani kama atakubali, maana nimekaa miezi 4 bure, na nahisi nikimwambia atanifukuza kabisa kwenye nyumba yake.
Hiyo kweli nyama ngumu.
Nitajaribu kuongea naye, lakini kama akikataa, naomba mpenzi wangu nikae kwako. Mbona upo kimya?
Sikiza nikwambie Maua mpenzi, katika watu ambao wangefurahia uwepo wako kwangu ni mimi. Lakini acha nikwambie ukweli, ile nyumba wewe huiwezi. Ile nyumba ni sawa na mtumbwi wa kibwengo. Yaani pale ni hatuchambi hatukonyezi. Upawezi Maua.
Kuna changamoto gani?
Maua, ile nyumba ina ushirikina mwingi mno.
Bosi, mzigo wako hapa.
Kuna mtu nahisi ananiteta, na huyo mtu inaonekana yupo mbali na maeneo haya.
Bosi, mbona sikuelewi maneno yako?
Huo mzigo na hiyo chenchi nitakuja kuchukua kwako. Leo usiku nitakuwa mgeni wako.
Mimi najua hauna nia ya kunisaidia. Laiti kama ungekuwa na nia ya kunisaidia, usingeniacha kipindi chote mimi nikawa nahangaika. Ila nimekuelewa. Nashukuru.
Sikiza Maua. Hivi unajua unachokiongea? Mimi nina nia zaidi ya kukusaidia Maua. Ila naomba unielewe, pale nyumbani kuna ushirikina mno.
Haupo.
Upo.
Wewe ni nani na kwa nini unaingilia mazungumzo yetu? Sina kuuliza, mbona hujibu?
Mimi ni mlisi wa mpenzi wa marehemu Madiba. Na mimi unaniona hapa ndio mshirikina uliokuwa ukimsikia muda mchache uliopita. Hauna ongopa Madiba?
Madiba.
Maua mpenzi wangu. Naitwa Zozime. Mimi ndo mpenzi wako mpya kuanzia sasa. Na muda mchache baadaye utasikia taarifa za kifo cha Madiba. Na hapo ndipo utakuwa umenifahamu mimi ni nani. Na kama utalisahau jina langu, unaweza ukaniita kifo cha Madiba.
Habari za hapa?
Ulishazisikia. Tatizo lipo kwenye kuamini au kutokuamini.
Sijakuelewa baba.
Kama hujanielewa basi acha nikujibu vizuri. Hakuna msiba na hajafa mtu hapa. Vipi, utakuwa umenielewa hapa? Kama utakuwa umenielewa basi ni vizuri. Acha nikusisitizie jambo. Kuanzia sasa sitaki umuulizie na wala sitaki uzungumzie kuhusu habari zake. Na kama utafanya hivyo basi utakuwa una bahati. Tumeelewana? Nenda kapumzike.
Mdogo wangu, haya maneno niliyoyasikia ni ya kweli? Maana nasikia kuna mpangaji mwenzenu amefariki na amefia nje ya geti lenu. Baba mwenye nyumba wenu hakushughulika na kitu chochote kile.
Ni kweli dada yangu, mtu alifia nje ya geti letu. Hata sisi wapangaji tulishangaa, tulipigwa na bumbuazi sana, na baba nyumba yetu hajachukua hatua aina yoyote.
Kwa hiyo mdogo wangu, nyie kama wapangaji mmechukua jukumu gani au maamuzi gani?
Hatujachukua hatua aina yoyote.
Kwa hiyo maiti iko wapi?
Alikuja mwenyekiti pamoja na polisi, wakaibeba ile maiti na kuondoka nayo. Nadhani wameipeleka mochwari.
Na ndugu wa marehemu walishawahi kufika hapa au mmewapa taarifa?
Hapana dada, sijawahi kuona ndugu yake aina yoyote kuja hapa. Ila dadangu, nakuahidi kitu kimoja, nitatafuta namba za ndugu zao niwajuze juu ya kifo cha ndugu yao.
Vizuri sana mdogo wangu kwa hatua ambayo unaichukua, kwa sababu huu ni binadamu mwenzetu, anastahili haki zake za kimsingi. Kwa hiyo nakupongeza sana kwa hilo.
Asante dada yangu, lazima nitekeleze hichi kitu.
Zozime huyo, Zozime huyo, Zime kweli bala, usiku ukifika naruka na paa. Zozime huyo, Kitani kutukala, vibwenga vishi majanga vizaza. Zozime huyo, Mbayo, roho mbaya yo, mzee mbaya, una roho mbaya yo, mzee mbaya, una roho mbaya yo. Zozime huyo, Zozime huyo, Zozime huyo, Zime kweli bala, usiku ukifika naruka na paa. Zozime huyo, Kitani kutukala, vibwenga vishi majanga vizaza. Zozime huyo, Mbayo, roho mbaya yo, mzee mbaya, una roho mbaya yo, mzee mbaya, una roho mbaya yo.
Hapa usijitingishe.
Zozime huyo.
Unafanya nini? Sasa hizi bwana. Yaani wakati tunahangaika na nchi.
Sikiza kwanza, sikiza kwanza sikiza.
Ah, wewe nitakupiga ngonga. Nitakupiga ngonga. Kisha nisikilize.
Mbona kwa mbona ndio mbona kwa hivyo ndugu yangu, mbona hatujazi watu ndugu yangu?
Mimi mwenyewe nione hivi, mimi mwenyewe la thamani. Mimi mwenyewe la thamani. Nisikie. Unataka watu vipi tunaungana wakati taifa nahangaika natakiwa kufanya kazi. Mimi naye kufanya kazi kwa kutengeneza taifa, unakaa uchochoroni. Nini bwana? Haya haya hii nini? Ah, tuachane na yote kwa hii nini?
Hii sigara.
Sigara. Leta tuone. Sigara mimi najua.
Eh?
Nisikilize. Nisikilize nitakupiga banzi.
Sawa.
Chukua banzi moja, nikupige banzi moja, ng'oke meno.
Hiyo sigara lakini hiyo sigara ndugu yangu.
Nisikize, kama sigara mimi najua. Kama sigara mimi najua. Siwezi kuwa kama na sijui sigara sijui gani. Najua.
Sawa.
Sigara hii.
Eh.
Una uhakika?
Si unaiona mwenyewe jinsi ilivyo.
Mbona matokeo yake tofauti?
Tofauti kivipi afande, kama mwenyewe unaiona hiyo dalili yake, si unaiona? Wewe si umeiona kabisa kama hapo ni sigara ndugu yangu.
Wala usinichanganye.
Mbona
Usinichanganye bado naichuja. Usinichanganye.
si umeiona mwenyewe? Hiyo ni sigara, si nimekwambia mimi mwanzo toka mwanzo.
Sasa sikia. Mshikie. Shika hii, acha ushamba wewe. Nakuwa mshamba. Shika. Hii kaya changamka wewe. Shika. Unajua bwana, unaweza kukaa kwa dhania kwamba kuna watu wabaya.
Ah.
Kumbe kuna kila binadamu, unaweza kuwa binadamu wabaya.
Ndio.
Kumbe sio kila binadamu. Shika. Sio kila binadamu. Sio kila binadamu mbaya, sio wote. Unaelewa?
Ndio. Kweli kabisa.
Na mzaniaye ndiye siye.
So ah. Vipi fresh hapo?
Ah, sasa nani?
Ah. Unasema nini afande? Sorry, hilo umesahau vitu vyako vya serikali.
Nini?
Hivi ni vitu vyako vya kiserikali umevisahau.
Vya nani?
Vya kwako wewe ni. Umekuja navyo unatakiwa urudi navyo. Eh. Hilo ndio kolu.
Ile umeviokota wapi?
Umekuja navyo ndio maana nakwambia nakukabidhi navyo. Hii ni kofia yako.
Au umemkaba askari?
Sijamkaba askari. Ni vya kwako wewe mwenyewe.
Mimi?
Wewe mwenyewe ni vya kwako mheshimiwa. Bastola hiyo hapo.
Hii yani kazi gani?
Bastola. Ya kwako.
Waga inatumika kufanya nini?
Sijajua mnafanya kazi gani.
Eh?
Sijajua labda mnaweza mkaulia nani? Mwingine labda Simba au nini.
Mdori yenyewe au mdori?
Hiyo yenyewe kabisa.
Nikutestie.
Hapana, usifanye hivyo.
Napiga, inaua.
Haipigi. Weke mfukoni. Weka mfukoni. Weka mfukoni. Na hii ni kofia yako hii.
Mbona kama wigi?
Kofia ya kwako hiyo ya kiserikali kabisa hiyo.
Ni kofia. Sio kijora.
Hiyo ni kofia inatakiwa uvae. Naweka mfukoni tena.
Nitajuaje? Labda wigi. Sikuamini wewe. Allah! Allah! Kumbe shehe. Ah! Salamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Sasa nikiangalia hichi kibaragashia kimekaa mahala pake. Hiki kibaragashia kikaa kwenye mtu mwenye komwe, akikai hapa, kinakaa huku. Sasa wewe shehe hauna komwe. Safi kabisa. Hii kanzu uliyopiga hii imetoka Muscat. Imenyoka. Naam, buluda, buluda. Safi safi.
Sawa sawa.
Hii kanzu kama imetoka Muscat, imenyoka kabisa hii.
Kweli kabisa.
Naam.
Si unajua ndio vitu vyangu hivi.
Hii sendo hii. Hii sendo hii mara nyingi sio sendo za Kariakoo zile mara zimekaa mguu wa kulia. Jua sendo za Kariakoo kitembea sana za kuwa namna gani? Hizi naam, safi kabisa hizi. Umenyoka shehe.
Sawa sawa.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Sasa shehe, huu muda wa ibada. Yaani ungekuwa wewe, yani kama ni kama ni wale waoni. Shehe kawai kwenye ibada. Kawai ibada shehe wangu.
Sawa. Haina shida shehe wangu. Haya. Unafanya vipi huyu? Kapagawa nini? Ananiita mimi ustazi? Huyu vipi huyu? Hicho ndo kijiti. Ukikihitaji lazima upewe. Unaniita mimi ustazi?
Na mimi unaniona hapa ndio mshirikina uliokuwa ukimsikia muda mchache uliopita. Hauna ongopa Madiba?
Madiba.
Maua mpenzi wangu.
Hiko ndio kilichokuleta hapa?
Lakini nimekusalimia kistaarabu tu kakaangu.
Basi hapa hakuna msiba wala hajafa mtu hapa.
Huyo mwenye nyumba aliyekwambia maneno hayo anaitwa nani?
Anaitwa Zozime. Nilikuwa nikisikia tu habari zake, lakini nilikuwa sielewi kabisa ni mtu wa design gani. Baada ya kumtambua niliumia sana. Mwanangu, nakwambia haya kwa sababu mimi ni mzazi wako, na kila ninalokuambia tambua nimeliona, nimelitambua na nimegundua kuwa ni libaya. Nikuombe kitu kimoja binti yangu, ama nikufundishe jambo moja. Naomba upende kuishi na watu vizuri. Kila unayemuona katika macho yako, awe mkubwa awe mdogo, naomba umuheshimu. Usipende kudharau mtu kulingana na umri wake, wala usipende kumchukia mtu ambaye humjui. Kila mtu muone kama nafsi yako unavyoiona. Kila mtu mchukulie kama mzazi wako, kwa sababu yule ambaye unamuona ni mwema kwako huenda ndo akawa ibilisi mkubwa katika maisha yako, na yule unayemuona ni mbaya anaweza akawa ndo malaika mwema kwako. Hakuna kitu ambacho unaweza ukaambiwa na mtu mwingine kikakuingia akilini kuliko maneno ya mzazi. Naomba unisikilize kwa makini sana binti yangu. Hili ninalokuambia ni faida kubwa sana katika maisha yako ya baadaye. Kama utashindwa kuzingatia maneno yangu, basi uende ukadumbukia katika shimo la moto. Lakini kama utazingatia maneno ninayokuambia, basi utapata maisha mazuri sana katika hii dunia. Huyu niliyomzungumzia katika maisha yetu ya usiku wa leo ni binadamu ambaye hafai kabisa kuelezeka. Ni binadamu ambaye kila ninapotamka neno moja juu yake najikuta natamani kutoa chozi la damu, lakini nashindwa kwa sababu ni mtu ambaye anaweza akatikisa dunia kwa kauli yake moja tu na dunia yote ikatikisika. Naomba mwanangu uepuke kabisa kuwa karibu na huyu mtu. Usitamani hata kumuona. Kama umemsikia hata kwa neno moja, basi tambua ni kiumbe mbaya, ni binadamu asiyefaa hata kuelezeka.
Sawa mama, nimekuelewa.
Nashukuru kama umenielewa. Mimi naenda kupumzika. Mungu akulinde.
Sawa, nawe pia.
Oh, jamani kuna nini hapa?
Hata mimi sifahamu kaka.
Dada kafiwa na mtoto wake na inavyosemekana mwili umeharibika sana.
Nyie mmekaa mnashangaa tu, mtu anaingia ndani mnashangaa shangaa vipi, mijicho mikubwa. Ah. Kama angalia tu mtu anaingia anaangalia mjui. Wewe unamjua?
Hapana, sijui.
Mtaibiwa. Koba. Mlayo. Taweza kweli Mungu. Maajabu haya.
Karibu sana Zozime.
Kwa hiyo ulichokifanya kwako unakiona ni sawa, sio?
Ni kizuri sana zaidi ya sana, kwa sababu ni jukumu langu kusaidia watu wanaoteseka. Sasa nimefanya wajibu wangu, kwa hiyo kama imekuuma, is up to you.
Kama ulichokifanya unaona kwako ni sawa na kinakufurahisha, basi acha tuone. Sasa hivi unafurahi, ila muda mchache baadaye kwako kitageuka kuwa kilio.
Siku zote mtu mzima atishiwi sindano na nesi. Yeye mwenyewe tu hushusha nguo yake, huweka kalio kwa ajili ya kuchoma sindano. Kwa hiyo usinitishe. Uwe na siku njema.
Basi acha tuone.
Usingefungua, unanielewa? Usingefungua nilikuwa napita. Ukisikia mtu kamanda aliyepita vitani akawa Spiderman, mimi. Ukitaka kupata ukamanda, labda nikupe evidence. Ukitaka kupata ukamanda, unapewa kwanza sifa ya kwanza, unachomwa na magunia kama 28, unachomwa kama mkaa. Unaniona hapa, mimi si nilikuwa white, nilikuwa kamanda mweupe, nikapigwa na kali, nikapigwa na magunia mkaa kama 28 hivi. Nikapigwa moto. Wote. Alafu testi ya pili unapigwa na bomu. Sasa hapa kuna aina mbili ya kutokea. Likitokea huku umepona. Lisipotoka umekufa. Sasa ni mimi kati ya maskari ambaye nimepona. Shanielewa? Labda nikwambie kifupi, namtafuta mtu mmoja anaita Bwana Zozima. Shanielewa? Huyo bwana mkubwa alikuja mtu afia hapa mlangoni. Yeye kajitambatamba baada ya kutoa ushirikiano, kaona serikali ichukue mkondo wake. Sasa mkondo wenyewe ndio mimi. Shanielewa? Sasa namtaka huyo bwana Zozime.
Kwa hiyo bwana Afande, hivyo ndio ulivyoagizwa. Uliambiwa ukimtafuta mtu ukifika katika majumba ya watu basi uanze kupanda juu ya mageti, si ndio?
Labda nikwambie kitu kimoja ambacho hukijui. Mimi si kwamba napanda kuta tu, nawapanda hadi watu. Kwa maana kwamba ukisikia kamanda ambaye anapanda watu vichwani ndio mimi. Yaani usingefungua huko ndani ngo napanda watu, yaani sio kwamba napanda makuta tu. Napanda hadi watu. Na ukisikia mtu kanipanda kichwani, kanipanda kichwani ndio sisi. Kamanda jeuri. Labda ngoja kitu kimoja, mimi ni kati ya watu ambao na kiburi. Nina jeuri. Na nikwambie kitu kimoja ambacho nataka nipandishe sifa zangu. Bwana Zozime nikimpata ananipandisha cheo. Unaona hapa hapa sina niko pepe pepe, sina cheo. Bwana Zozime anaenda kunirudishia cheo changu. Ushanipata? Yaani nikimkamata anajua shughuli ya nani. Yaani ni kamanda ambaye anaitwa Kamanda Kalokola. Ukiingia Kamanda Kalokola hakuna mwingine baba, mimi ninapiga. Kwa hiyo sichongoe kidevu kama lula, namuomba mtu. Bwana Zozime namuomba. Kama yuko ndani atoke in out. Kama yuko out atoke in in. Namuomba Bwana Zozime.
Kwa hiyo ukimwona Zozime unamjua.
Nikwambie kitu kimoja. Sisi maaskari tuna kawaida yetu moja. Ukimtafuta mtu unayetakiwa kumpata, waga tunapewa hata mchoro. Unapewa mchoro ya mtu jinsi alivyo. Unapewa maelekezo. Kwa hiyo sijaje kichwa kichwa hapa. Nikimuona indirect naweza nikajua huyu ndo Bwana Zozime anahitajika. Kwa hiyo bwana mkubwa, tusiongee sana. Kadiri unavyoongesha serikali ndo kadiri adhabu inaongezeka. Usije ukalivaa lile ambalo linapaswa kumpata Zozime likaukuta wewe. Bwana mkubwa, naomba muite.
Sasa mimi nadhani Zozime huwa anapenda sana watu wa design yako. Nadhani kwa kuwa umefika katika mji wake basi utafurahi.
Safi.
Ngoja nikuitie.
Safi, yes, jeuri. Changamka kaka, changamka. Una hii bwana mkubwa anapiga kimsuri, bwana Zozime anapenda watu kama yeye. I'm waiting for you to me. Naam. Yuko wapi?
Mimi ndo Zozime mwenyewe.
Sasa wakati naongea mambo yote kwa nataka unaona kama naimba taarabu. Wewe usijitambulishe direct kwamba mimi ndo bwana Zozime natafuta. Shenzi mkubwa. Kenge. Unashindwa kujitambulisha kwamba unarahisisha kazi hapa, unanyacha naimba taarabu muda wote.
Unaitwa.
Na nani?
Unaitwa kule. Afande Kalo. Njoo mara moja. Wewe hapo Afande Kalo, njoo mara moja.
Lakini hii Inawezekanaje? Maana mimi mwenyewe nilishuhudia mtoto wako akiwa ameuawa, tena akiwa amekatwakatwa vibaya sana na kitu chenye ncha kali. Alafu tena anakuja mtu tu ghafla, hata hatumjui, anakuja anatoka na mtoto. Hii inawezekanaje?
Shoga yangu, hata mimi yule mtu simfahamu, na kingine sijai kumuona sehemu yoyote. Alafu kingine, mimi nataka kuhama katika hii nyumba. Nimechoshwa na mambo yanaendelea katika hii nyumba. Nyumba ina mauzauza, ina mambo kibao ya ajabu. Mimi nahitaji kuhama. Nimeshuhudia mwenyewe kwa macho yangu. Mwanangu nimeamka asubuhi, damu zimejaa kitandani, ye mwenyewe kakatakatwa na kitu chenye ncha kali. Alafu ghafla tu mtu anatokea naye mzima. Mimi nishachoka na hii nyumba, nataka kuhama.
Unataka kuhama, si ndio? Vyovyote utakavyosema. Kwanza naomba tu tuishie hapa. Siendelei kutia neno lolote hapa. Naomba niondoke kwenye mahangaiko yangu.
We Nurat, Nurat! Nitafanyaje sasa? Inabidi tu nihame kwa gharama yoyote.
Kwa upande wangu sidhani kama huyo bwana amekosea, maana huwa watu wa design kama hiyo waga wapendi kabisa usumbufu.
Usumbufu wa aina gani? Wakati ukiangalia yule aliyokufa ni mpangaji wake, lakini akuonesha ushirikiano wa aina yoyote. Nikiwa kama mwenyekiti, unataka nimtafsiri vipi?
Ushirikiano angetoa kama isingekuwa ile kauli utaisaidia polisi, na ndio maana akaamua kuyafanya maamuzi magumu ambayo mtu yote hawezi kuyafanya.
Mimi nimekuelewa Bakari, lakini haya maswala nishayafikisha kwenye mikono ya sheria, na pia yeye si jeuri, basi acha sheria ifuate mkondo wake, kwa sababu hata ukiangalia ni mtu mmoja hapo anadharau, kama kuna kitu fulani anakificha, basi itajulikana huko mbele ya safari.
Sawa, ila baba mimi nakuachia wewe. Ah, mimi naingia kati.
Haya bwana, haina shida.
Ah, kiongozi.
Unasikia? Achana na hayo. Swala zima ambalo nataka nikwambie mke wangu kitu kimoja. Mimi bwana nimekaa nimetafakari. Jana nimekuhadisia usiku, lakini naona unaweweseka tu, kila nikikuhadisia unaingia huko unatoka, naingia huko unatoka. Ila nataka nimaanishe hivi, hii kazi ya uaskari nataka kuachana nayo. Kuna watu naona kama ndo mji wao sasa. Yaani wanafanya nchi sasa ni ya kwao. Yaani kuna watu wanajivunga hii nchi ni ya kwao. Yaani kuanzia viunga vyote ni vya kwao, mitaa ni ya kwao, tarafa za kwao, mikoa ni ya kwao, wilaya ni za kwao. Yaani wanataka kutengeneza kwamba generation nchi country ni ya kwao. Yaani maanisha kwamba country ni nchi, generation ni watu. Sasa wale watu wanavunga kwamba ni ya kwao, kuna miujiza miujiza ambayo muda mwingine mimi mke wangu siwezi. Naona bora kunusuru nafsi yangu, niachane swala ya kiaskari, niwe raia tu basi.
Sasa ukiacha sisi tutakula nini?
Jamani, si mchele huu hapa. Alafu sasa na wazo lingine, kwa sababu watu wengine nikwambia kwa nini wanakwambia nataka niache kazi, niache kazi kwa sababu ya kitu kimoja. Watu wana miujiza miujiza, yaani watu ni wachawi wachawi, wanga wanga, huwezi kuamini. Mimi mpaka jana mimi naamka na kuambia na kuja unasikia kichwa kizito, nimezimia mlangoni mwa mtu. Yeye bwana mkubwa sio anaitwa nani nani, anaongea kama nini? Yaani mara mimi najiona nimetoa photocopy mara mbili, najiona huku, najiona kule, mara najiona niko na yeye. Ukiona mtu uko naye mbali, mwisho wa siku utaweza kujiona mtu huyu umeamka naye au umelala naye. Kwa hiyo inabidi ujinusuru. Sio, umenielewa? Ukiona mtu unaanza kumuota mchana, unaona mara kutoa photocopy mka pamoja. Usipochukua tahadhari utajikuta kwamba umeamka naye kitanda kimoja. Na unajikumbuka mimi mtoto wa kiume. Hii dunia hii. Kwanza kumuota mchawi tena mchawi wa kiume. Chukua hatua kabla mambo hayajakutokea mabaya. Mimi nachukua hatua ya kuachana na hii kazi. Kama unasema sisi swala kula hivi hivi, mke wangu unavodunduliza kidogo kidogo kitu nini nini, mimi silikuwa natafuta naona kula na safari natafuta mimi nakula. Tukishindwa ukiona umeishiwa, afungua kilinge.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante za siku nyingi.
Kwa kweli alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anasaidia. Sijui kwa upande wako.
Si tuko poa. Ndugu yangu yupo.
Kiukweli na siku ya tano sijaonana naye. Na nikajua huenda labda alikuwa amesafiri kwa sababu sio kawaida yake kabisa kukaa siku zote hizo bila kuwasiliana na mimi.
Siku ya tano. Sasa atakuwa ameenda wapi?
Kwa kweli sijui. Kwani ulijaribu kumpigia simu yake akawa hapatikani?
Niliwasiliana naye jana. Akaniambia kwamba ana matatizo na ana hofu sana, alitaka nije. Lakini mume wangu akanikataza mimi kutoka. Sasa mimi natoka. Akija nitamwambia nilikuja na mimi nitamtafuta kule kwenye simu.
Basi sawa. Nikimuona tu nitamwambia akutafute.
Aya, sawa.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hiyo nyumba unayokaa ina wachawi, si ndio?
Sitaki kusema kwamba ina mambo ya kichawi au ina mambo ya ajabu, ila najaribu tu kuzungumzia kitu ambacho nimekisikia na nimekiona.
Ehe, wewe umeona nini?
Usiku wa jana kuamkia leo, wakati natoka uani, nilisikia malumbano makali sana kwenye chumba cha Chautamu. Yaani ni kama watu walikuwa wanazozana, na ninachokijua mimi mule Chautamu anakaa peke yake. Nikafikiria sana hayo makelele yanatokana na nini, lakini nikashindwa kabisa kujua. Nikaamua tu niende zangu chumbani kwangu. Kisha nikasikia kimya.
Kwa hiyo baada ya kusikia hizo kelele, ulijaribu kufanya maamuzi ya kwenda kumsaidia ili ujue kuna nini kimetokea?
Nikamsaidie? Hapana, nisingeweza kwenda kumsaidia. Na sio mimi tu, hakuna mpangaji yoyote ambaye aliweza kuamka na kwenda kumsaidia, kwa sababu ile nyumba ina masharti makali sana, na endapo utapingana na masharti ya mwenye nyumba unahatarisha uhai wako.
Sasa kwa tafsiri hiyo unamaanisha kwamba hiyo nyumba unayokaa ina mambo ya kichawi, na kwa maana hiyo inawezekana kwamba huyu Chautamu atakuwa ameuawa, na kwa mazingira ulionielezea inaonekana kwamba huyu atakuwa amemchukua msukule. Hajauawa kikawaida, niamini mimi.
Inawezekana, kwa sababu alfajiri ya leo kipindi naamka naenda uani nilikutana na michirizi ya damu. Nilichokifanya mimi ni kukimbia na kuingia chumbani kwangu.
Si umeona sasa? Sasa hapo ndo utakaposadiki maneno yangu. Lakini usijali mpenzi wangu, we nenda, mimi nitajua cha kufanya. Sawa?
Nakuomba isije ikawa kama ninavyofikiria.
Bwana Mkombozi, nikusaidie nini?
Zozime, nadhani unafahamu ni kiasi gani ninavyompenda mke wangu, na najua unatambua mke wangu ana thamani gani katika moyo wangu. Nilikuwa naomba umregeshe mke wangu arudi kama alivyokuwa.
Vipi bwana Mkombozi, mtu mzima bado anatishiwa sindano na kushusha nguo yake mwenyewe, au anahitaji msaada wa kushushiwa nguo yake ili apigwe sindano?
Ni sawa, lakini kwa hili mtu mzima anahitaji msaada wa kushushiwa nguo ili achomwe sindano. I'm sorry. I'm so sorry.
Mkombozi, naitwa Zozime. Kama utanisahau jina langu au ulinisahau, unaweza ukaniita Kifo. Sasa basi, mimi naweza nikakusaidia kwa sharti moja. Kama mizimu yako itakubali kukirudisha kile ulichokitoa ndani, basi na mimi nitamrudisha mkeo. Lakini kama itashindikana, basi tuseme family life.